Sasa vipi?
Fresh mambo?
Fresh kabisa.
Ya, karibu sana ndugu yangu.
Pole sana kwa majukumu.
Ya, nashukuru sana kaka.
Bwana, jana ulikuwa usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Kwanza kile kitu ambacho kilitokea kwenye tuzo, ulifikiria kuona kile ambacho kilitokea ama kitu ambacho kimetokea kimeenda OP na vile ambavyo wewe ulikuwa unawaza?
No, mimi sikutarajia kuona kile kilichotokea. Nilitarajia zaidi kumuona Vini akiwa ni mshindi wa Ballon d'Or, lakini wao wanajua walifanya nini mpaka wakampa Rodri, kwa sababu wiki mbili zilizopita gazeti la Marca liliripoti kwamba Vini anakwenda kushinda, so nilikuwa natarajia. Na ukiangalia vigezo, wanaangalia individual performance, wanaangalia class and fair play, wanaangalia pia uwezo wa kuamua games. Vini ameamua mechi nyingi sana msimu uliopita na hususa kwenye Champions League. Kuna mechi ambazo unaziona kabisa zimelala kwa upande wa Real Madrid. From nowhere Vini anaamua zile games. Amewapa lile kombe la Champions League. Baada ya World Cup naamini kombe kubwa na zito ni Champions League. Achana na Euro, achana na Copa sio America na nini, Champions League. So tumeona mara kibao Ronaldo na Messi wanachukua pasipokuwa hata na World Cup. 2010 Spain wamechukua World Cup. Unakumbuka? Kaenda kuchukua Messi akiwa na La Liga tu. 2014 unakumbuka? Walichukua is it German. Umeona eh? Ronaldo kaenda kufanyaje? Kaenda kuchukua. Champions League imekuwa inapewa hiyo power, lakini jana haijapewa hiyo power. Amekwenda kupewa tuzo mtu kama Rodri. Kwa hiyo kwangu mimi sijui ni kitu gani ambacho kilitumika. Watu wanasema sijui fair play, sijui Vini, sijui anajikuta sana, lakini Rodri pia amekuwa anatoa kauli chafu chafu. Spain wamecheza na Scotland wamefungwa, anasema Scotland walicheza rubbish. Rodri huyo. Arsenal wamecheza na Man City wamepata suluhu kama unakumbuka. Rodri amesema Arsenal hawakwenda kushinda, walienda kupaki basi, hawana mentality ya kushinda.
Kwa nataka kuniambia kwamba Madrid ndio maana wajaenda kuhudhuria kwenye zile tuzo, waliamini kitu gani kinachoenda kutokea kwenye tuzo?
Ya, waliambiwa, walikuwa ishajipanga msafara wa watu 50 kusafiri. Baada ya kupata taarifa wakakacha. Robbing, mimi nakwambia ukweli, Vini alideserve.
Sasa mimi nataka kuelewa kitu kimoja. Huu mtafaruku kuhusiana na tuzo, watu walikuwa wanaamini anapewa mtu fulani, mpaka hapa kwetu huwa zinatokea. Unafikiri watu ambao wanachagua kwenye zile tuzo sio watu sahihi au wanafanya makusudi?
Ni wanahabari 100 kutoka kwenye mataifa 100 bora ya soka duniani ndio wanaopiga kura kwa ajili ya mchezaji bora kwa maana ya Ballon d'Or. Lakini kwangu mimi kinachoendelea hizi tuzo za biashara, watu wanaweza wakapiga kura zao na waandaaji wakamchagua mshindi wanaomjua wao kutokana na issue za biashara na demand iliyokuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi vigezo vipo tu vimewekwa kwa mageresha, lakini kwangu mimi sio sahihi.
Kimataifa tumalize na Ten Hag kuondoka kwa Manchester United. Umefurahia sana hiyo?
Ya, nimefurahia kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anatuangusha week in week out. Ni kocha ambaye tumeshindwa kujua anafundisha soka la namna gani. Huoni muundo wa Manchester wakiwa na mpira na bila mpira. Huoni jinsi ambavyo tuna defend, huoni jinsi ambavyo tunashambulia. Wachezaji wamepoteza confidence kabisa. Kuna utofauti wa wachezaji wa Ten Hag na wakienda kwenye mataifa yao, mfano ni Bruno Fernandes. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni muda sahihi wa Ten Hag kuachana na Man United na United kuangalia sehemu nyingine.
Wanahusishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inaonyesha Ruud van anaweza kuja kuna nini. Ruud van ni kocha wa namna gani?
Kwa maana ya Ruben Amorim au Ruben van Nistelrooy?
Ruben Amorim.
Amorim. Ruben Amorim ni kocha wa Sporting Lisbon, ametoa ubingwa msimu uliopita kwa maana ya ligi kuu Ureno akiwa na Sporting Lisbon. Ni mwalimu ambaye anapenda zaidi kutumia back three kwa maana ma center back watatu na ma wing back wawili na viungo wawili, and then anakuwa na washambuliaji watatu wa mbele. Ni mwalimu ambaye anapenda fluidity kwa washambuliaji wake wote watatu wa mbele, kwa maana wana uwezo wa kuinterchange kama ambavyo tunaona Simba wanafanya sasa hivi au Yanga msimu uliopita, kwamba watu wanaweza kuinterchange kwenye nafasi. Ndio maana ya fluidity inayoizungumzia. Ni kocha ambaye msimu huu akiwa na Lisbon ameshinda mechi zote za ligi kuu. Ni kocha kijana miaka 39. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani akipewa mazingira sawa, ni moja kati ya matactician ambao wanaweza kuifanikisha Man United.
Anaweza kuwa mtu sahihi.
Yeah, sure. Kwangu mimi Amorim ni better kuliko Xavi, ni better kuliko Thomas Frank, ni better kuliko Southgate.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.